Ulitumwa. Ulitumwa.
Hebu
No, tulia, tulia.
Yaani nilipata
Ah, tulia. Tulia. No.
Wache wapigane, wache wapigane hao,
Nijui mimi nijui
Tulia.
wache wapigane.
Dada, hebu tulia, tulia, tulia.
Njoo. Njoo mimi hapa, njoo. Hicho mwanamke chako kinijui uchizi wangu. Njoo. Wewe unajifanya Uswahili. Njoo.
Dada, hebu tulia.
We, mimi mwenyewe nimechanganyikiwa vile.
Kwa hiyo unataka nini?
Mnachokitaka unakijua.
Unataka nini?
Ah, hebu tulia, brother, tulia.
Wewe unanidanganya.
Tulia, tulia basi.
Kwa nini unanidanganya kuna mwanamke mwingine? Je, mimi hapa nikija.
Usiniambie nitulie wakati naona kuna mwanamke mwingine hapa kaka.
Please, naomba kabla hujamaliza kuitazama hii video, subscribe, utakuwa umenisapoti, then endelea kuitazama video.
Mwanamke anavyojishauashaua na mimba, kuna siku kuna kutulia. Hivi chukulia ni wewe. Vaa kiatu changu mimi, kuna kutulia?
Kwa kati yenu hapa hata kama tayari mmeshajuana kama nyote mna share. Hayupo kuna ambaye yuko tayari kumwachia mwenzie mwanaume akabaki naye mpenzi sijui.
Ah, wapi? Wapi?
Subiri afike.
Yaani sikiliza nikwambie kakangu. Siwezi kumwacha mwanaume wangu ambaye nishapanga naye malengo kwa kitoto ambacho hata kieleweki. Yaani kwa mtu ambaye simuelewi tu kaja from nowhere, sijui katokea wapi, eti mimi nimwache mwanaume wangu kisa yeye. Hiyo haiwezi kutokea.
Dada, wewe ni wa uswazi. Afuachana na sisi. Wewe maji ya jioni, hivi unajiona? Wewe maji ya jioni, sisi wenzio toleo jipya.
Ndo ananipapatikia bala.
Hakupapatiki. Labda kwa kingine. Yaani kuna kingine, labda kuna mkono umepita, lakini kwa hivi hivi ninavyomjua mimi, kwanza choice yake sio wewe.
Sawa.
Yaani sio choice yake kabisa.
Ngoja aje. Ngoja aje.
Hivi kuna kio mumpeni ajiangalie vizuri.
Ah, mshikaji anakuhudumia nini fresh?
Kama unavyoniona kaka. So
Na hizo nywele hapo na maana yeye ndo kagharamikia.
kaka, napelekwa saluni. Sijui unaelewa kwa maisha sasa hivi napelekwa saluni.
Hey.
Ndio.
Kila ninachohitaji, yani kila ninachohitaji nafanyiwa.
Hawezi kukupeleka saruni wewe. Hawezi. Kwa mwanamke gani wewe, toto la Kisii wewe?
Madam, kama ulikuwa upelekwi ni wewe.
Mimi ananipeleka babu wewe. Bibi wewe sijui nikwambie mpaka nakuita babu tena. Ananipeleka. Mwanaume ipo hapa.
Sasa kama yupo hapo, mbona pressure juu yani maneno
Namsubiria afike.
Sasa ngoja. Baada ya wewe kwenda nyumbani ulivyomkuta, maanake mlipata time ya kuzungumza ya kwenu ama?
Eh, si ndio hivyo nimwambia hivi bibi, kwa ajili gani unaniambia nisije na kati upo nyumbani? Akaniambia hivi, mimi nilikuwa nataka nimepigiwa simu lakini nimegairishwa. Nimegairishwa sijui.
Kwa mkaa wote.
Kwa hiyo tukawepo wote fresh tu mambo fulani hivyo hivyo.
Kola sasa ilikuwaje tena akawa yupo kwa huyu au aliondoka kwako? Alikuwaga vipi kipindi anaondoka?
Hivi kwanza umenielewa? Mwanzo iligairishwa, akaambiwa vya subiri. Baadaye alivyopigiwa simu akabidi aende na jina limeseviwa mteja. Kwa hiyo yeye ni mteja. Basi labda akaseviwa mteja. Kaseviwa mteja. Kwa hiyo yeye ni mteja. Eh? Usinichekeshe mimi.
Kwa hiyo wewe baada ya kuona hizo SMS ulimuuliza labda mshikaji ama?
Nilimuuliza, akanambia huyu ni mdada ambaye ananisumbuaga sana. Ndio maana hata nilipoona zile meseji, mara kwa nini ushiki simu zangu, haunijibu meseji, sijui umebadilika, sijui nini. Akanambia mi kweli huyu ni mtu ambaye yani alivyoniambia mimi ni ana rafiki yake ni mwanaume, huyo rafiki yake ndo anafahamiana na huyu dada alivyonipa mimi maelekezo. Huyu dada siku ya kumkuta mwanaume wangu upo kwa huyo rafiki yake, akamwambia sijui rafiki yake sijui mimi nimempenda ukaka sijui hivi na hivi hivi na hivi, unajua, akamwomba namba. Kwa alivyomwomba namba akanambia mimi kwa kuwa mimi mtoto wa kiume mpenzi wangu, mi aliponitafuta ni tukaongea naye fresh, lakini hayuko moyoni mwangu.
Hivi unanielewa? Wewe umesema una miaka naye miwili, mimi na miaka naye minne.
Sasa mimi nataka nikuulize, subiri. Nataka nimuulize. Sasa kitu gani kilikutia mashaka mpaka ukasema ukamtafuta huyo jamaa akusaidie mpaka ukafikishwa hapa kwangu? Kitu gani kilikutia mashaka kwenye zile message mpaka ukasema uje sasa ili uje kuzifuatilia yeye?
Unajua sikiliza nikwambie, yaani unajua sikiliza nikwambie, wanaume siku zote sio wa kweli. Umeona? Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kunikutanisha na huyu dada, mwanaume wangu aseme mbele ya huyu dada, hapo ndo nitakapo, yani hapo ndo nitajiridhisha zaidi.
Ah, kwa
Ila sina wasiwasi naye sana, ila kuna kitu tu nataka nijiridhishe.
sasa wasiwasi naye una kivipi wakati unamsikia kabisa huyu anachokizungumza hapa?
Mi huwezi kunipandisha pressure. Yaani huyu mi hata aongee nini, yaani hata aongee nini mimi
Mimi mwenyewe unipandishi pressure.
Kwani
siwezi, yani siwezi kupanic wala siwezi kumkasirikia mwanaume wangu kwa sababu yake. Yaani haiwezekani,
Kwa kitokea sasa kamefika hapa kamchagua yule inakuwaje?
haiwezi, yaani hawezi, Naamini
Hawezi uhakika.
Mimi najiamini 90%, 10 anakuja kumalizia mwenyewe.
hawezi.
Subiri aje hapa tuone mbivu na mbichi.
Kwa kumbe wewe ulichokuwa unakitaka ni kwamba aje nikutanishe na huyu dada, alafu mwanaume wako ndo aje achague.
Ah, sio achague.
Ama ujilizishe. Sasa kwa sababu kwa maelezo yake huyu kama ulivyomsikia ni mpenzi wake anakwambia. Kwa hiyo huko umepewa maelezo sijui shemeji si kimeenda kimerudi, lakini huyu anakwambia mpenzi wake na anakwambia miaka 4. Kwa unasemaje juu ya hilo?
Mimi namsubiri kwa ngoja aje.
Akija akimchagua huyu.
Hawezi kumchagua.
Maana yake wewe unajiamini sana dadangu.
Yaani hawezi kumchagua. Niamini mimi hawezi kumchagua.
Oh.
Kwa hiyo akisema bana sikia huyu mimi ni mpenzi wangu inakuwaje? Utakubali kumwacha?
Siwezi kumwacha.
Sasa utafanyaje akashachagua?
Au mtakubaliana mtakuwa
Ndio maana nakwambiaje huyu maji ya jioni yeye ndo alomtongoza. Kwanza wewe anavyoongea tu umuone. Huyu unahisi amemuita kama hivyo, amekuja amemfungia, basi kajirahisisha. Yule mtoto wa kiume kama mnavyojua nyewe wanaume, afanyeje? Kwa hiyo mimi bwanangu sim nani
Lakini mimi nataka nikuulize hapa dadangu.
simjaji sana.
Wewe hauna wivu au labda kwa ili swala wewe umelichukuliaje? Ni kama hivi umeitwa hapa alafu unakuta habari za mwanaume wako ni kwamba mwanamke mwingine. Yaani wewe kwa upande wako umekichukulia vipi?
Umesikia kaka? Mimi yule mwanaume wangu mimi wa muda mrefu sana. Alafu najua sehemu gani ya kumkamata. Kwa hiyo mimi anitii pressure kwa mtu kama huyu. Unajua kuna mtu kabisa ukimuona unatakiwa ubabaike, lakini sio kwa huyu. Kwa hiyo mimi najiamini na kwanza akija atanichagua tu.
Kwa hiyo ulikuwa unajua kama mwanaume wako anaweza akachiti huko.
Tuseme nilikuwa sijui, lakini nyinyi wanaume mnajijua jinsi ulivyo. Na hizi kazi zake anatembea sehemu nyingi. Kwa hiyo yule mtoto wa kiume siwezi nikaa nambana sana kwa sababu mimi nasafiri.
Ah, sawa. Hauna safiri.
Eh.
Kwa sababu wewe unasafiri unajua tu mchizi lazima atachiti.
Sijui kama atachiti. Hebu acha kuvaraga maneno hapa.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Maanake tayari umeshajilizisha na mwanamke mwingine huko. Yaani hili wewe umelibebaje? Tayari ndo kashachiti msela.
Yaani huyu bibie
Eh.
ndo hapa sasa hivi anasema hivi yeye ni bwana wake, bwanangu ndo bwana wake. Kwa hiyo mimi ndo nataka nijue mbivu na mbichi. Maana mimi sijawahi kumuona, sijawahi kufumania message. Ndio ujue yule mwanaume akija kwangu mimi anajiheshimu. Yeye kujiwekea message mpaka iwe nani azione, basi amheshimu.
Zomba tumsubiri tu jamaa.
Sasa yani nataka nimuulize swali moja. Haya, ukathibitisha kweli huyu alikuwa ni mwanamke wake. Wewe utalichukuliaje? Kwamba utasamehe ama vipi?
Hawezi kuwa mwanamke wake. Yaani hilo
Akiwa sasa ameshakuwa sasa ndo kafika kashakuwa.
Sasa dadangu, mtu huyu hapa amekuja na meseji zako amezileta. Jamani, kwani mshikaji anatumia nini mwenzetu? Ngoja aje tumuulize akiamua. Akija hapa tumuulize mwanetu anatumia nini? Yaani hapa mshikaji amecheat jamani. Mshikaji amecheat, amekutanisha watu wawili kama mnavyoona hapa. Lakini kila mmoja haamini kama kweli kachitiwa. This is amazing. Mimi binafsi sijawahi kuona.
Nipo na kipindi nakupigia.
Umeona? Mimi sijawahi kuona watu wamechitiwa lakini hawaamini kama wamechitiwa.
Nipo na kipindi nakupigia.
Na wako wawili hapa. Ngoja tuone mwana.
Hii noma hii.
Hii noma.
Tumsubiri tu jamaa afike.
Mshikaji anatumia nini?
Mjini hapa kaka. Hapa mjini. Mjini mafundi ni wengi.
Kweli. Kweli mjini kuna mambo mengi, ndio maana kuna wale mbuzi ule wanakuwa wanajichunga wenyewe. Hii noma.
sio hivyo. Kwa sababu gani? Mimi mpaka na jamii. Mwanaume wangu sijai kuona message ya mwanamke wowote, message inayohusiana na masuala ya mapenzi.
Na simu unashika kama wewe.
Lakini sasa wewe muda mwingi unakuwa uko mkoani.
Nikirudi nashika.
Si muda mwingi unakuwa mkoani.
Kwani sirudi? Sinakuwa narudi kama hivyo. Nikirudi simu yake anashika, simu yangu anashika. Kwa hiyo mimi hapa nakuwa sizioni hizo meseji za ajabu ajabu. Kwa hiyo ananiheshimu. Yaani cha kwanza zingatia ananiheshimu.
Basi sawa.
Jamani, swala mpaka kufikia hapa mimi namwachia mshikaji mwenye aje tujue hili jambo tunaliweka vipi.
Hiyo ndo conclude na hatuna
Kwa ngoja tukae hapa kidogo tumsikilizie mwamba afike, afu tujue jambo tunaliweka vipi. Ah, jamani tumeongea na mshikaji hapa, amesema anakuja.
yuko njiani.
Anakuja. Kwa sasa mshikaji akifika hapa ndo tutajua sasa.
Sasa tuwe wastaarabu sasa wenyewe.
Kama jamani mimi naomba tu muwe wastaarabu kwa sababu mshikaji anakuja hapa na kama hivyo tumemwambia anakuja kufanya kazi lakini tumemdanganya. Kwa sasa anakuja hapa makelele kama muda ule mmefika hapa wenyewe mnaanza kukunjana na kwa sio kitu kizuri. Sijui tunaelewana.
Mimi namsubiri aje amchague kati ya huyu bibi wake au mimi.
Da.
Ndio hivyo kikubwa tu ustaarabu, yani ustaarabu. Kwa sababu mshikaji kaniambia kakaribia na kunja kona pale anafika. Mimi nataka tu ustaarabu jamani. Msije mkashikana mashati hapa sijui mwamba kaja mambo kibao inakuwa haipendezi. Tena wewe ujue wewe ndio mikono inatoka sana. Muda wote naona unakuwa.
Weza kamuona karuka hapa.
Kwa hiyo tutulie au vipi?
Mimi nimekuelewa. Mimi namsubiria yeye.
Yeah. Eh, jamani, mtu anakuja tunalizungumza jambo tunaliweka sawa. Si kila mtu anajiamini anasema mshikaji ni wa kwake, si ndio hivyo?
Huyu hapa anapiga.
Ndio mimi naje.
Yeah. Msikie toka kashafika.
Eh, anko.
Hello.
Ehe, tajiri uko wapi?
Hello.
Umefika wapi?
Ndo nimeshuka hapa mwisho wa location uliponielekeza, lakini sasa sielewi niende kushoto niende kulia kwa sababu
Ambaye anaona mageti mawili.
Umeona kuna mageti mawili, kuna moja jeusi limefunguliwa hapa.
Ingia kwenye jeusi.
Ma geti jeusi
Eh, limewachwa wazi kabisa.
naliona.
Kwa sababu kuna kibaraza, kuna mlango hapa. Ukiingia tu getini kuna mlango hapa kwanza.
Kuna viatu viatu vingi.
Kuna viatu viatu nje hapa.
Sija kaona viatu vao.
Ah, okay, sawa, nakuja.
Na sawa.
Sija kaona.
Wewe ukifika ingia ndani.
Hamna shida.
Sija kaona viatu vao chumba zake lakini.
Unaambiwa ingia ndani ukatekwa.
Eh, anaweza ukatekwa.
Ingia naingia tu.
Anaweza akatekwa ujue.
Ah, watu wa wifi naona kwa wana riski.
Eh?
Watu wa wifi wana riski kama hivi mtu anakuambia ingia moja moja na anakuja naingia.
Ah, sasa wanaona mazingira yenyewe kama haya huwezi ukatekwa jamani, mshikaji anakuja.
We. Ha.
Kwa tutulie. Watu mcheki. Anakuja. Poa mwanangu. Pita mwanangu, pita.
Tajiri karibu tajiri.
Ingia tu mwanangu tuna. Karibu sana mwanangu. Wakaja wakakaa kwa hapa. Pita tu mwanangu kwa hapa. Ah, subirini.
Rudi hapa.
Hamna kuondoka.
Subirini kwanza. Njoo tukae mwanangu.
Rudi hapa. Tena yaani usinicheke, yaani usinivuruge mwanaume.
Tajiri njoo kae tu huku bwana.
Tena usinivuruge mwanaume. Naomba utulie hapa.
Yaani usinichanganye akili yangu.
Weka kiti vizuri Zompa.
Hapo tunakaa mwanangu sio?
Naomba ukae, usinivuruge. Yaani usinichanganye kabisa.
Kaa hapa kaa.
Yaani wewe unanichanganya, kumbe unatembea na mwanamke kama huyu.
Tukae tu bwana.
Miaka yote mimi nakuvumilia, kumbe unakuwa na dada kama huyu. Kweli?
Ah, tumekuta mwanangu, wewe usiwaze mwanangu. Tutajua namna gani ya kufidia muda wako, lakini kuna jambo hapa sisi tusingelimaliza bila wewe kuwepo mwanangu. Na yeye ningekupigia simu direct ningekwambia bwana mwanangu kuna watu wanataka kuonana na wewe, mimi sidhani kama ungekuja.
Usingekuja.
Kwa sababu si hapa tuko wote wanaume mwanangu na watu wa kike. Hem, tujaribu kuwasaidia tuone tuwalimaliza vipi hili swala.
Hii nitengeneze nikutengenezee by MiFi au umeniita kunichonganisha?
Wewe unaelewa nini hapa?
Ah, so
Kukuchonganisha. Eti kunini? Anakufanyaje? Anakuchonganisha vipi yani? Anakuchonganisha vipi? Eh? Kumbe kuna kitu ambacho kinaendelea, si ndio? Ndio maana unasema nakuchonganisha.
Subiri. Nataka ujibu.
Uliniambia ni nani yako? Uliniambia ni nani yako? Nijibu, usiangalie macho chini, niangalie machoni. Uliniambia ni nani yako huyu? Uliniambia ni nani yako?
Jibu, usijifanye unagunaguna.
Mbona unijibu?
Jibu maswali.
Uliniambia ni nani yako huyu? Uliniambia ni nani yako?
Jibu, usijifanye unagunaguna.
Mbona unijibu?
Jibu maswali.
Wao mnaniwakia wanangu, si ndio?
Sisi tunakuambia, tunakwambia.
Wewe
Sio wanawake zako hao.
Ah, wote si wake zako mwanangu, si unawajua.
Na mimi sio wake zake. Yaani mimi nataka uchague mmoja, mimi au huyu.
Sasa sikilizeni niwaambie, sawa?
Eh, mwanangu tusaidie mwanangu.
Wewe ongea, yani ongea tu chochote.
Hili swala unajua sisi hapa tumehangaika nalo. Hebu tusaidie mwanangu ili tujue tunawezaje kuliweka sawa mwanangu.
Yaani ndio kumaliza ile tatizo.
Unaona hawa washagombana sana mpaka wataka kupigana.
Unajua nilikuwa na vitu vingi sana ambavyo nitakuwa nivifanya kwa wakati huu, lakini yani sielewi sijui.
Utaelewa hili ninalo ni kitu ambacho mmoja wapo kipo miongoni mwako.
Kati unayavamata basi ujue kuyatengeneza.
Nataka ieleweke mbivu na mbichi hapa.
Mchague huyu bikidude wako au mimi.
Fanya chaguo lolote, yani kama unajua unampenda ni huyu, mkeo huyu, mkeo huyo nani?
Hebu ngoja mwanangu, lakini hawa wote si unawajua hawa mademu. Labda isije kama tumekuleta hapo uelewi. Si unawajua?
Do, ipo hivi sawa. Umeniita vizuri sana, lakini cha ajabu nilichokutana nacho sielewi. Sawa. Mimi we si unaniona mimi msaliti, si ndio?
Sijakuona msaliti.
Kwa nini unilete kwenye media?
Nimekuuliza, nimekuuliza maelezo yako hayajitosheleza.
Yaani kwa nini unilete?
Nataka uhakika mbele yake. Sawa, umeniambia ni mwanamke, sijui alikuwa ni rafiki na rafiki yako. Nataka uongee hapa mbele yake, ajisikilie masikioni mwake.
Mimi nilikuwa nini? Mimi nilikuwa rafiki wa rafiki yako eh?
Hebu nisikilize basi.
Nakuuliza wewe.
Sikilize, msinichanganye akili.
Mimi mwenyewe umenichanganya akili yangu vile vile. We, mimi mwenyewe nimechanganyikiwa vile vile.
Kwa hiyo unataka nini?
Mnachokitaka unakijua.
Unataka nini?
Hebu tulia brother, tulia.
Wewe kwa nini unanidanganya?
Tulia, tulia basi.
Kwa nini unanidanganya kuna mwanamke mwingine? Kwa nini unanidanganya? Mbona unanidanganya mimi muda?
Pigane bwana, tulia chini bwana. Mtoto kana kupigana na mwanamke rafiki yangu.
Nipige basi.
Msipigane jamani. Msipigane, msipigane.
Nipige. Yes, mwanaume kweli.
Na samani.
Na amenyanyuka na kunipiga.
Ngoja bwana, ngoja.
Samani, samani. Usiniambie nitulie wakati naona kuna mwanamke mwingine hapa kaka.
Nipige. Mimi hapa nipige.
Mimi nataka suluhisho, usiniambie mimi nitulie hapa. Mhusika ameshafika, nataka nimhoji maswali yangu ambayo ninayajua mwenyewe akilini mwangu, anijibu nilizike.
Hebu moja tukusikie.
Tusije tukapandishana pressure. Babe, labda uniambie ukweli.
Mimi sitaki ugomvi na mtu.
Unampelekaga nyumba gani huyu? Una nyumba ngapi? Ukiacha ambayo tuna wewe, ni nyumba gani nyingine ambayo unampelekaga? Maana ameniambia anakujaga kwako sana tu, anakuja, analala, anafanyaje, sija anasafiri. Una nyumba ngapi?
Hebu mjibu kikaragosi wako, mjibu vizuri.
Una nyumba ngapi ambayo unampelekaga wewe?
Unalipelekaga wapi na tuna miaka mingapi?
Maana mimi najua tuna nyumba moja mimi na yeye ambayo tumepanga.
Eh? Usijifanye umechoka. Wala usijifanye kama ili tukio ulielewi. Wakati unagonganisha magari, basi uyajue na kwenda kuyapeleka kuyafanyia spare.
Mimi nataka nini?
Unataka chaguliwe mmoja, haujui?
Mimi niwachague?
Eh?
Siwataki wote. Siwataki wote.
Nini?
Sihitaji hata mmoja, siwataki wote.
Nini? Na hii mimba yako tumboni.
Kama subiri, wewe uondoke wapi? Kama hutaki wote, nirudishie kila cha kwangu.
Nini wewe?
Tumeelewana? Yaani usinipande kwenye kichwa chako.
Eti
Nikurudishie nini?
Simu yangu.
hauwataki nini? Hauwataki nini? Hebu rudia.
Simu yako hii?
Wewe
Nisikilizeni jamani, msishikane kwanza, msikilizeni, kaeni basi kwanza tujue tunafanyaje jamani.
simu yangu unaijua.
Mbona mnajipanikisha hivyo jamani?
Hello.
Eh?
Au hauwataki nini?
Subirini basi tujue tuna, sikia mwanangu.
Nina mimba. Nina mimba, kumbuka nina mimba.
Kilanga chako kwenda kumbebea.
Wewe pia.